Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Mtume Paulo katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 aya ya 12 anasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo, imani na usafi. Kama kijana Mkristo, ili ujana wako uheshimiwe, ujana wako usidharauliwe, ni lazima ufanye haya. Ni lazima ufanye yale yanayompendeza Mungu. Matendo yako, mwenendo wako, viakisi Ukristo wako. Ni vema kumtegemea Mungu katika kila jambo. Mfano mzuri tunaupata kwa Padre Patrick Peyton. Alipopata changamoto ya kuugua ugonjwa wa kifua kikuu, akaenda hospitali na hospitalini wakashindwa kumtibu. Alisali sala ya Rozari na akapokea uponyaji. Hivyo kwa njia ya sala alipokea uponyaji. Kama kijana, ili uweze kuyatenda hayo yote, ni vema ukatenga muda wa kumtumikia Mungu na kusali bila kuchoka. Kwa kusali tunapata neema ya kuyashinda yote. Kwa kusali tunapata neema ya kumtumikia Mungu vizuri. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.